Haleluya.
Amen.
Haya, asante sana. Mada ya leo ni juu ya majini, majini ama mapepo penda kuita ama mashetani. Hiyo ndio mada ya siku ya leo, kwamba je, kuna wale wazuri watakaoingia paradiso au peponi? Kwanza inabidi tuweze kumuuliza Mungu, Mungu unasemaje kuhusu habari ya hao majini ambao ni pepo, shetani, unasemaje? Je, kuna urafiki wowote ambao umeweka katikati yetu na wao? Aya, msomaji, hebu nisaidie kwanza katika kitabu ni cha Walawi, nisaidie kitabu cha Walawi 17:7 inasemaje?
Naam. Inasema 17:7 Walawi, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
Yaani andiko inasema ya kwamba wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale nani?
Majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Maliza. Ehe,
Sheria hii itakuwa ya milele kwao.
asante. Biblia inasema ya kwamba Waisraeli walipomgeukia Mungu, Mungu akasema ya kwamba hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini, hawatashirikiana tena na wale majini, na hiyo sheria ya kutengana na majini ni ya milele. Hiyo ni andiko inasema namna hiyo, na ni Mungu ndiye amesema namna hiyo. Sasa hao majini tafsiri yake tena Biblia yenyewe iseme kitabu cha Zaburi, maana mwingine anasema ya kwamba je, na majini ndio wale bado mapepo, na mapepo bado ni wale wa shetani. Hebu soma katika kitabu cha Zaburi 106:37
106:37.
inatoa tafsiri ya ile andiko la majini. Soma hiyo andiko inasemaje?
Naam, walitoa wana wao na binti zao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani,
Walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa nani?
kwa mashetani,
Hao mashetani ndio bado wanaitwa nani?
majini,
Na hao majini ndio bado wanaitwa mapepo.
mashetani,
Mashetani bado ndio wanaitwa mapepo.
mapepo.
Sawa mwalimu?
Naam.
Sasa nataka tuweze kuangalia hii ubaya ambaye wanayo hao majini, hii ubaya ambao hao mashetani wanayo, je, walianza nayo wapi? Hiyo ubaya ambayo wanayo sasa. Sasa Mungu atatuambia mwenyewe walianza nayo wapi. Hebu nisaidie kitabu cha Isaya, Isaya 14:9 enda mpaka 14,
14:9 mpaka 14
lakini anza na 12 kwa sababu ya muda.
inasema 14:12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, wewe uliyeangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Utafanyaje? Alafu
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu.
Ndio. Oh, kwa hivyo huyu jini, huyu pepo, huyu shetani ama ibilisi alisema anataka afanane na yeye aliye wapi?
Shetani Juu.
Aliye juu. Lakini tusikie Mungu anasemaje. Umefika mstari wa 15?
Inasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu,
Lakini utashushwa mpaka wapi?
kuzimu,
Hiyo ndio habari. Baada ya yeye kusema ya kwamba anataka kujiinua awe boss, Mungu hawe chini, lakini Mungu akasema ya kwamba atamteremsha mpaka wapi? Mpaka chini.
kuzimu.
Lakini mwanzo wake hakuwa mwovu, alikuwa mkamilifu. Mwanzo wake jinsi alivyoumbwa pia maandiko yanaeleza. Ezekieli msaidie 28 mstari wake na 14, 15.
28:14 na 15 Ezekieli. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
Ya kwanza yeye alikuwa kerubi. Kerubi ni malaika wale ambao walikuwa wanatumika katika kazi ya Mungu.
Sasa Mungu anasema ulikuwa kerubi, uliokuwa umetiwa mafuta, ulikuwa mwaminifu kwa kazi ya Mungu. Alafu
nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Twende.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa.
Oh, kumbe alikuwa mkamilifu wakati ule alipoumbwa hadi
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Kumbe tena baada ya kuumbwa akiwa mkamilifu akamtumikia Mungu, akatiwa mafuta, baadaye uovu ukafanya namna gani? Ukaonekana ndani yake.
Ukaonekana ndani yake.
Na uovu ulioonekana ndani yake ni ule wa kujiinua ili haweze kuwa sawa na Mungu. Na kitabu cha Isaya inasemaje? 41 mstari wake wa 15.
41:15 inasema,
Ama 40:15, 40:15.
Inasema, tazama, mataifa ni kama tone la maji katika ndoo, huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani.
Inasemaje? 18 hapo hapo.
Inasema, basi mtamlinganisha Mungu na nani?
Mtamlinganisha Mungu na nani?
Au mtamfananisha na mfano wa namna gani?
Mtamfananisha na mfano wa namna gani? Ili
sanamu fundi mmoja huiyeyusha.
Asante sana. Kwanza andiko hilo anasema ya kwamba hakuna yule anaweza kufananishwa na Mungu akawa sawa naye. Lakini Ibilisi mwanzo alisema ya kwamba anataka kuwa sawa na Mungu ili aweze kuchukua ile nafasi ya Mungu, ainue kiti chake kwenda juu zaidi. Kwa hivyo Mungu akasema ya kwamba utatupwa mpaka chini. Hiyo ndio habari. Sawa mwalimu wangu?
Sawa.
Sasa alitupwa ama kutupwa? Kitabu cha Ufunuo. Soma hiyo 12:7.
Inasema 12:7 Ufunuo. Kulikuwa na vita mbinguni.
Hii tutaangalia kwa Biblia, pia tutaangalia katika Qurani. Inasemaje?
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Alafu Yaani huyo joka ambaye ndio Ibilisi, shetani, jini, pepo, hakufanya namna gani?
nao hawakushinda. Hawakushinda Ndio.
pamoja na malaika zake. Alafu
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Twende.
Yule joka akatupwa.
Yule joka akatupwa.
Yule mkubwa nyoka wa zamani.
Yule mkubwa nyoka wa zamani
aitwaye Ibilisi na Shetani.
Hiyo ndio habari, au danganyaye ulimwengu.
Ndio.
Barikiwe sana. Kwa hivyo akatupwa kutoka mbinguni. Kutupwa kwake alizua vita mbinguni. Kwa hivyo shetani tunayemzungumzia ambaye ndio jini, ambaye ni sehemu ya pepo, yeye ana uadui na Mungu. Kwa hivyo already ameshafukuzwa mbinguni, hana nafasi huko kulingana na hiyo andiko.
Ndio.
Sasa baada ya kufukuzwa yeye, maandiko yanatueleza alikwenda wapi? Kitabu cha Mwanzo 3:1.
3:1 Mwanzo. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliofanya Bwana Mungu.
Akafanyaje?
Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini.
hivi
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini tuweza kula.
Akaingia katika kudanganya, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye anayedanganya ulimwengu wote. Kwa hiyo akaingia katika kudanganya na akafaulu katika kudanganya. Lakini tusikie Mungu anasemaje kuhusu huyo nyoka ambaye ni shetani anayezungumziwa pale, mstari wa 14 na 15.
Inasema 14 na 15. Bwana Mungu akamwambia nyoka.
Bwana Mungu anamwambia yule nyoka ambaye sasa ni shetani, kwa sababu umefanya gani?
kwa sababu umefanya hayo, Hayo, Umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko.
Twende. Yaani huyo shetani hakulaaniwa na malaika, hakulaaniwa na nabii, hakulaaniwa na pasta, hakulaaniwa na mtume, lakini ni Mungu ndiye aliyemfanyaje?
Alimlaani.
Haya, na sisi akatufanyaje na yeye?
Inasema 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Sasa Mungu akasema ya kwamba nitaweka uadui kati ya nyoka na mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake.
na kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Sisi zote tumezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo Mungu akasema ya kwamba nimeweka uadui kati ya nyoka na uzao wa mwanamke. Hebu nione wazao wa mwanamke kwa mkono. Kama wewe umezaliwa na mwanamke, nione kwa mikono. Barikiwe sana. Hiyo ndio Mungu alisema ya kwamba nimeweka uadui kati ya wewe na uzao wa nani? Wa mwanamke. Sasa wewe Una adui ambaye ni shetani kwa kinywa cha Mungu. Sawa mwalimu wangu?
Sawa.
Sasa waje tukuje tuangalie katika Qurani naye alifanya namna gani? 15:26 Qurani hiyo alifanya namna gani? Mungu anasemaje? Je,
15:26
inasema katika Biblia tumeambiwa ya kwamba shetani ni adui ya mzao wa mwanamke.
inasema,
Kama wewe ni mzao wa mwanamke, shetani adui yako, jini ni adui yako, ibilisi ni adui yako. Na kama kuna andiko itasema ya kwamba ni rafiki, Mungu alisema ya kwamba sasa nilimsamehe na amekuwa rafiki, ni sawa. Soma hiyo inasemaje?
na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa, unaotokana na matope meusi yaliyovunda, na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa.
Alafu alafu na majini ya nini? Alafu 27.
Nimemaliza.
Aendelea.
Nakumbuka Mola wako alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo mkavu unaotoa sauti, wenye kutokana na matope meusi yaliyovunda.
Alafu
Basi nitakapomkamilisha na kumpulizia roho inayotokana na mimi, basi mumwamkie kwa kumtii.
Ndio. Alafu
Basi malaika wakatii wote pamoja,
malaika wakatii ile msemo wa Mungu na kwa pamoja wakatii. Alafu kakuaje?
isipokuwa Iblisi
Isipokuwa Ibilisi
alikataa kuwa pamoja na waliotii.
alikuwa na kiburi mbele za Mungu, hakukuwa miongoni mwa wenye kutii, akakataa. Lakini Mungu akasemaje?
Mwenyezi Mungu akasema, ewe Ibilisi, imekuwaje hukuwa pamoja na waliotii?
Akamwambia shetani, Ikakuwaje?
Akasema, siwezi kumtii mtu
Alikataa kabisa, siwezi nikamtii mtu uliyemuumba.
uliyemuumba kwa udongo mkavu unaotoa sauti, unaotokana na matope yaliyovunda.
Alafu
Akasema Mungu, basi toka humo humo
akasema Mungu, toka wapi? Ndio Ufunuo 12:7 anasema ya kwamba alifukuzwa kutoka wapi?
mbinguni, na hali ya kuwa wewe sasa ni mwenye kufukuzwa na kubaidishwa na rehema,
Twende. Yaani amekuwa miongoni mwa wenye kufukuzwa na hatawahi kuwa na rehema. Na hakuna Mungu alirudi tena akasema ya kwamba kuanzia leo sasa unapata rehema. No, rehema ni kwa viumbe wengine, lakini si kwa shetani, ibilisi na jini na pepo. Marufuku. Endelea na andiko.
na kwa hakika itakuwa juu yako laana mpaka siku ya malipo.
Hapa Mungu akasema ya kwamba kwa hakika itakuwa laana juu yako mpaka siku gani?
Ya malipo.
Katika Mwanzo Mungu akasema ya kwamba nimekufanyaje?
Nimekulaani,
Na katika Qur'an amesema nimekufanyaje?
nimekulaani.
Kwa hivyo Mungu hakuna mahali alikuja akambariki shetani ili haweze kuwa miongoni mwa waumini ambao wataingia peponi. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba mapepo, shetani pamoja na majini wote wamelaaniwa. Sawa mwalimu wangu?
Sawa.
Hebu unisaidie, ni ukweli ama ni uongo? Nisaidie katika Qur'ani 18:50. Inasemaje?
18:50 inasema
Inasemaje?
nakumbuka tulipoambia malaika
Nakumbukeni tulipowaambia malaika sujudieni Adam,
msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
walimsujudia malaika walimsujudia isipokuwa nani?
Ibilisi yeye alikuwa miongoni mwa majini,
Maliza. Yaani Ibilisi alikuwa miongoni mwa nani?
mwa majini,
Akafanyaje?
na akavunja amri ya Mola wake
Kwa hivyo Ibilisi pamoja na majini walivunja amri ya nani? Ya Mola.
ya Mungu.
Na ndio maana Mungu akaweka laana juu yao mpaka siku ya nini? Ya malipo. Hebu nisaidie asili ya majini ukurasa wa 105. Tuangalie kweli huyu shetani ni jini au si jini? Na wale majini wengine, je, nani ndio baba yao? Soma hiyo inasemaje?
Ukurasa wa 105. Inasema ni nini?
Inasemaje?
Ni jini anayetokana
Anza na juu hapo.
inasema maswali na majibu kuhusu majini.
Je,
Je, Ibilisi ni jini au malaika?
anauliza, je, Ibilisi ni jini au malaika?
Jibu, ni jini anayetoka katika jamii ya kijini.
Jibu. Jambo la kwanza ni jini.
Jambo la pili, anatokana na jamii ya nini?
Ya kijini.
Maliza.
Alikuwa ni mkuu wa majini.
Yaani huyu Ibilisi ni mkuu wa nini?
Wa majini.
Halafu
ni baba wa majini yote.
Yaani shetani ni baba wa majini wangapi?
Wote.
Na mada ambayo tuko naye leo hapa, je, kuna majini wazuri watakaoingia peponi? Hiyo ndio maana ambayo tuko naye hapa. Mimi kulingana na maandiko ambayo naisoma, kama itapatikana andiko kuna jini ambaye ni mzuri, sawa, takubaliana naye. Lakini kama maandiko yote yataelekeza tu kwamba jini wote ni wabaya na wanaenda motoni, dakika 5 hiyo nzuri sana. Sasa tutakubaliana na yale ambayo maandiko yanafanya namna gani? Yanaeleza. Sawa mwalimu?
Sawa.
Sasa angalia hao majini jinsi walivyokuja. Nisaidie katika Qur'ani 15 aya 32. Nasemaje?
15 32 Qur'an.
32.
Inasema Mwenyezi Mungu akasema, ewe Ibilisi, imekuwaje?
Mwenyezi Mungu akasema, ewe Ibilisi,
Hukuwa pamoja na waliotii? Akasema, siwezi kumtii mtu aliyeumbwa kwa udongo mkavu unaotoa sauti, unaotokana na matope yaliyovunda.
alafu Alafu
akasema Mungu, basi toka humo.
Alafu
na hali ya kuwa wewe sasa ni mwenye kufukuzwa
na kubaidishwa Alafu
na rehema. na kwa yakini itakuwa juu yako laana mpaka siku ya malipo.
Hiyo ndio Mwenyezi Mungu amesema, laana itakuwa juu ya huyo Ibilisi
mpaka siku ya
mwisho. Alafu
Inasema akasema Ibilisi, Mola wangu.
Sikiliza sasa maneno ambayo Ibilisi anasema hapa.
Basi nipe nafasi nisife mpaka siku watakapofufuliwa viumbe vyote.
Anasema unipe nafasi, usimalize kabla, nipe nafasi. Alipewa ama hakupewa hiyo nafasi? Mpaka siku itakapofika ya kufe. Endelea.
Akasema Mungu, hakika wewe nimekwisha kufanya katika wale waliopewa nafasi.
39 hapo.
Inasema akasema Mola wangu, kwa sababu umenihukumu kupotea, basi nitawapambia viumbe vyako upotofu.
Sikiliza, kwa sababu yani Ibilisi anasema ya kwamba Mungu, kwa sababu umenihukumu mimi kupotea, sasa nitawapambia viumbe vyako nini?
Upotofu.
Alafu
upotefu katika ardhi, na nitawapoteza wote.
Kwa hivyo Ibilisi akasema ya kwamba kazi yangu sasa kwa ile nafasi ambayo nimepewa ni kuwapotosha viumbe.
Ndio.
Sawa mwalimu wangu? Sasa tuangalie alipotesha ama hakupotesha. Sawa mwalimu wangu?
Sawa.
Nisaidie Qurani 2:14 sasa.
2:14.
Kibarua inaanza hapo.
2:14 Qur'an.
Inasemaje? 2:14.
Nimeipata mwalimu.
Isome.
2:14 inasema.
Inasema
Na wanapokutana na walioamini husema tumeamini.
Yaani mapepo wanapoenda kukutana na wale ambao wameamini wanasema sisi tumefanya namna gani?
Tumeamini.
Twende.
Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema,
Wanapoenda kukutana na mashetani wenzao wanasemaje?
Hakika sisi tu pamoja nanyi.
Tunafanyaje?
Tunawacheza shere tu.
Hiyo ndio kibarua ambayo shetani aliamua kufanya. Akikuja akiingia kwenu anasema ya kwamba amani. Mimi niko pamoja na nyinyi, nimeokoka na mimi.
Ndio.
Sawa mwalimu wangu?
Sawa.
Lakini wanapoenda kwa mashetani wao
wanasema ni shere.
Tunawacheza wao shere, lakini sisi kwa mashetani. Sawa mwalimu?
Ndio.
Huyu shetani alipofukuzwa kutoka mbinguni amekuja kuwadanganya watu. Atatumia nini kudanganya watu? Nisaidie Qurani 2:97. Hiyo ndio anatumia kudanganya nayo watu.
2:97. 2:97 inasema
Alifukuzwa kutoka huko na akatoka na daftari kutoka huko.
Ndio. Sema aliyemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea mtume Nabii Muhammad.
Barikiwe sana. Kwanza andiko hiyo inasema yeye ambaye anakufanya wewe Nabii Muhammad ushinde Jibril, ushinde malaika Gabriel, huyo ndiye aliyeleta nini? Utume kwa Nabii Muhammad. Ukisoma katika baruani hiyo andiko tutairudi baadaye, maana muda sahihi kidogo. Sasa yeye aliposhuka, tutaangalia alishuka na hicho kitabu, na hicho kitabu anasema mwenyewe ni chake. Nisaidie Ulimwengu wa Majini, ukurasa wa 31. Soma haraka mwalimu.
31 inasema Uadui wa shetani kwa mwanadamu.
Ukurasa wa 31.
Ndiyo.
Unasoma kitabu gani hiyo?
Ulimwengu wa Majini.
Hebu inua, hiyo ni asili ya majini unasoma. Angalia ulimwengu wa majini.
Samahani, nimeipata mwalimu, Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 31. Ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Ibada Hao ni majini wanasema ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu.
Hatupingi, kwani miongoni mwa majini wamo akina nani?
Waislamu. Waislamu.
Aendelee.
Na wala hawana kitabu ila Qur'an.
Ni yao. Baba yao ndiye alishuka nayo.
Na hawana mtume ila Muhammad.
Hawana mtume Unaona hiyo maneno?
Ndiyo inasema.
Tutakuja kuangalia pia huyo jini alifanya namna gani na Nabii Muhammad. Sawa mwalimu?
Ndiyo.
Lakini sasa ndio muda hiyo imeisha.
Ndiyo.
Asante, baadaye.
Aya, mwalimu, nashukuru kwa kuonesha na kutufundisha kwamba kuna majini na majini wote ni wabaya. Basi hivi tunaenda dakika 20 kwa ndugu zetu wa kibinadamu Waislamu, ili kwamba waweze sasa kusimama na kutuelezea habari ya majini kwao wanaamini vipi. Kwa hivyo natumia slogan yangu, aliye na masikio na afanye nini? Na aliye na macho afanye nini? Usije ukaambiwa. Karibu Abubakari Kipkoech. No need nigo iwe kili Jehova kongoi amu kainyo.
Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Watukufu Islam na vile vile marafiki zetu wa Kristo, kwanza nafasi ya kwanza naitenga kwa ajili ya kumpa shukurani za dhati yeye muumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, namwambia rehema zimwendee kiongozi wa umma, mtume wa mwisho, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza kabisa ningependa kutanguliza maamkuzi haswa kwa Waislamu waliofika maeneo haya, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ndugu zetu ambao kwamba pia hawajabahatika kwa Waislamu, waandalizi wa mkutano huu, yani bimaana wa Kristo wa Kisabato, na wamkuwa katika maamkuzi mema na yaliyo bora, nayo ni kusema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi daima. Natumai kwa somo la siku ya leo ni kuhusu viumbe ambao kwamba wanaitwa majini, lakini nimesikitika kwa takriban dakika 20 mwalimu alijaribu somo lenyewe, alikuwa hajajiandaa, amejaribu kugusa hapa kugusa pale, ameanza mbali, na katika kuanza kwake mbali akazungumzia shetani ama Ibilisi. Ibilisi alikuwa nani hapo mwanzo? Alikuwa ni mcha Mungu, baadaye akakuja akakaidi, akakaidi amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini cha ajabu mimi nimestaajabu, kwa maana katika aya alizozigusa, ningependa kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anasema katika 51 56 Qur'ani, yani idi usilale darasani.
51.
56 Al-Karim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani bimaana uchangamke.
Inasema hivi,
Inasemaje?
sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Sikuwaumba majini, Mwenyezi Mungu anasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Kumbe lengo la Mungu kuwaumba majini na binadamu, lengo ni ibada. Kwanza kabisa nini maana majini tuweze kujua? Jini limetokana na jina janu, yani kisichoonekana. Kwa Kiswahili ikatumika pepo. Kuna pepo aina mbili. Kuna upepo ambao kwamba unatanda ama upepo ambao kwamba unavuma, lakini upepo wenyewe hatuuoni kwa macho, tunasikia tu vuu vuu upepo.
Alafu kuna pepo ambaye kwa Kiarabu ama kwa lugha nyingine anaitwa jini. Sasa je, huyu jini ndio shetani ama kuna tofauti ya shetani na tofauti ya jini? Hapo ndo ndugu yetu ameshindwa kutueleza. Na ndiposa akasema katika 15 ama nenda katika 18:50 Qur'ani 18:50 katika aya aliyosoma nimweke sawa kwanza, kwa maana kuna kitu ambacho kwamba anataka kufunua kwa watu lakini kinamshinda kufunua kwa watu. Na ndio leo na Emre, hebu sikiza elimu hii upate kujua ya kwamba ulichokuwa ukizungumza usisahau ya kwamba kuna jambo unaliwacha.
18:50 Qur'ani
Ni changamka bwana Idi. Ndio.
inasema hivi: nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Ndio. Tulipoambia malaika. Ndio. Tulia. Kumbukeni Mwenyezi Mungu anasema na kumbukeni tulipomwambia Adam, yani tulipomwambia malaika msujudieni Adam. Malaika wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Neno limetumika, likutumika majini, limetumika Ibilisi. Ibilisi au shetani ni title ya kiumbe yoyote ambaye kwamba ni muasi, awe ni mwanadamu anaweza kuitwa Ibilisi ama shetani, awe ni jini anaweza kuitwa jini, anaweza kuitwa shetani ama akaitwa Ibilisi. Teremka.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Sasa jamani, yeye Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini, Onyango ni miongoni mwa wanadamu. Je, ni wanadamu wote Onyango? Jamani, mbona Kiswahili kikupiga chenga ndugu Emuria? Alikuwa miongoni mwa majini. Kwa hivyo kuna majini alafu kuna Ibilisi ambaye kwamba Ibilisi huyu alikuwa miongoni mwa majini, ambaye kwamba shutumu ambaye kwamba inashutumiwa haishutumiwi majini wote, sio majini wote waliokataa kumsujudia Adam isipokuwa Ibilisi. Sasa mimi namshangaa ndugu yangu alipotoka hapa ni kama kidogo hakufahamu, lakini nimemweka sawa. Kama ni mtu ambaye kwamba atafahamu ataweza kufahamu. Kwanza kabisa, ili tujue kuna sifa ambazo kwamba majini wanaweza kuwa nayo na wanadamu wanaweza kuwa nao sifa shetani. Tumuulize Yesu kwanza kabla katika Qur'ani hiyo. Yohana 8:44. Yohana 8:44.
Yohana 8:44
Ndiyo. Alafu naomba uwe na kitabu cha King James Version hapo tafadhali. Ndiyo.
inasema hivi, 8:44 Yohana inasema hivi,
Ndiyo, naomba uchangamke Ndiyo.
inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndiyo. Kwa nini?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Tulia. Yesu azungumzi na kikundi cha mashetani. Yesu azungumzi na kikundi cha majini, anazungumza na kikundi cha watu. Anaambia watu ya kwamba nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, yaani nyinyi ni watoto wa shetani. Kwa maana tamaa za baba yenu Ibilisi ndio mpendeza kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Kumbe mtu akiwa muuaji anakuwa yeye ni mtoto wa Ibilisi. Sasa je, jamani, binadamu anakuwaje shetani? Kwa hivyo jamani, sasa ndio mimi nimekuja kwenye somo. Jamani, bwana huyu kidogo mimi naona kidogo somo hili lina kidogo linampiga chenga katika masuala ya majini, na ndiposa mimi nikasema kidogo niweze kumweka sawa. Lakini katika kuweka sawa ningependa aya hii kwanza niweke sawa. Nisomee Farsi 2:67 97, aya ambayo kwamba ameshindwa kutoa hoja akaona ajitetee katika mambo ambayo kwamba hayapo katika mada, lakini tutamuelimisha. Teremka haraka haraka.
Inasema, sema anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi,
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Anamfanyia ushindi Jibril, malaika Gabrieli, kwa maana Gabrieli huyu ndiye kamletea utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
asiwapelekee Mayahudi ni bure.
Asiwapelekee Mayahudi. Hebu maelezo yake soma.
Maelezo
Tanbi.
yake inasema hivi:
Ndiyo. Kwa hivyo leo somo la siku ya leo, kuna majini wazuri na majini wabaya, ndio somo letu la siku ya leo katika uwanja huu. Kwa hivyo kwanza kabisa nenda katika Qur'ani sura 72.
Mayahudi katika hila zao za kumkataa Mtume Muhammad walimuuliza, malaika gani anayekuletea ujumbe?
Ndiyo. Ndiyo.
Mtume akasema Jibril.
Tulia. Hebu tusikwende mbali kwa maana mada inatakana ieleweke siku ya leo. Qur'ani 72 anzia 1. Qur'ani 72 anzia 1. Tuweze kuangalia na tuweze kujua, je, hawa majini wanafaa kupata, yani wanafaa kuhubiriwa wawache dhambi?
Kwa maana tumepata kuna kundi ya majini, alafu kuna shetani. Shetani ni sifa ya jini ambaye kwamba amemwasi Mungu. Shetani ni sifa ya mwanadamu aliyemwasi Mungu. Hata mwanadamu aliyemwasi Mungu kama Imria atakuwa mbaya, basi anapewa sifa ya shetani. Ndio vitabu vimesema. Teremka.
Pepo
72:1 Qur'ani suratu Jin.
2:1 Qur'ani.
Leo naona nalala darasani, msomaji tafadhali.
72:1 Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani.
Ndiyo. Kumbe majini wapo katika makundi kundi, wapo katika kundi. Kwa mfano hapa kuna kikundi ya Waadventista. Ukienda pale juu kuna mkutano nimepata pale juu, kuna kikundi cha Waprotestanti ama kuna kikundi cha Wakatoliki ama kuna kikundi cha Pefa. Kwa hivyo hapa ni si majini yote, kuna kikundi cha majini ambayo kwamba makundi hayo
Nilisikia Qur'ani nikasema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
ndio ndio. Tulia. Hao makundi ya majini walisikiza Qur'ani. Baada ya kusikiza Qur'ani wakasema tumesikia kitabu cha ajabu, yaani tumesikia Qur'ani ya ajabu. Je, kumbe wana masikio ya kusikia wale majini? Sasa Yesu anasemaje? Marko 15:16, wanafahamu majini kupata ujumbe ama hawafai kupata ujumbe? Anacheka.
Marko 15:16 inasema hivi.
15:16 inasemaje?
Marko 15
16 au 16 15,
16:15 inasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Ndio. Tulia. Yesu anawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Si kila mwanadamu, kiumbe. Sasa kiumbe, jini ni kiumbe ama si kiumbe?
Kiumbe.
Alituambia mara ya kwanza hapo alikuwa ni mzuri hapo mwanzo, shetani alikuwa ni mzuri tena. Akamwita sijui kirubi, alikuwa ni mzuri mbele za macho ya Mungu, lakini akakaidi amri ya Mungu. Hatuzungumzii ibilisi kama ibilisi mmoja, tunazungumzia kikundi cha majini. Kwa hivyo Yesu anasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hivyo je, wanafunzi walichukua majukumu ya kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe, na walipopata majini waliwapiga andiko ama hawakuwapiga andiko? Luka 10:17.
Luka
10:17. Usiniangalie, sikukutuma wewe Mkristo.
inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ndio. Ndio. Tulia. Wale 70 wanafunzi wa Yesu 70 waliporudi kwa furaha, wamefurahi, wa majini wamesikiza injili. Anawaambia Yesu, jamani, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Si kwamba pepo walitoka kwa jina lako watakuja hapa, wewe pepo walitoka kwa jina lako. Walitii. Hebu niambie, mtoto wako nyumbani ni mkaidi. Mama akamwambia, jamani, mimi nakuonya saa 12 za jioni uwe nyumbani. Mtoto akatii amri ya mama, anakuwa mzuri anakuwa mbaya, msomaji?
Mzuri.
Kumbe hao majini au mapepo walipotii amri ya Yesu wakawa nini?
Wazuri.
Lakini sasa kuna baba ambaye kwamba ni baba wa mashetani, alikuwepo pia naye mbinguni, akaona wivu walipokubali injili majini, ikakuwaje? Teremka.
Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ndio. Ndio. Tulia. Sasa tulia. Sasa hapa Yesu anatofautisha kati ya jini na shetani. Sasa kumbe shetani alipoona ya kwamba watu wanakubali injili ya Yesu, mapepo wanakubali injili ya Yesu, majini wanakubali, wanasilimu, basi shetani akaona wivu, akatoka juu akaanguka paka chini.
Kama umeme.
Kumbe kule shetani alikuwa juu, mapepo walikuwa chini.
Husda.
Yaani hao ni majini hao, viumbe wanaitwa majini. Jamani, tofautisha majini na tofautisha shetani. Sasa jamani, hebu tuulize swala la msingi ambalo kwamba ningependa unajua kumfuata ule vile alivyokwenda, acha niwafundishe kwa maana kitu kimoja. Yesu amesema nendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Sasa je, Qur'ani itatueleza je, kuna mapepo? Tumesikia kuna mapepo Waislamu. Mapepo Waislamu wana imani, imani gani wanaamini? 72:3 Qur'ani
72:3 Qur'ani Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
inasemaje? Ndio. Ndio. Tulia. Imani ya Kiislamu Mungu hakuzaa, lam yalid wa lam yulad. Imani ya Kikristo Mungu ana mtoto. Sasa je, mapepo wa Kiislamu yani majini wa Kiislamu wanasema Mungu hakuzaa. Mapepo wa Kristo wanasemaje? 3:11 Marko. Hao sasa ni mapepo wa Kikristo hao. Teremka.
3 11 Marko inasema hivi,
Teremka. Kwa hivyo tunashangaa leo mtu kukataa ndugu zake, mtu kukataa watu wanaoshirikiana nao kanisani sehemu moja. Teremka.
na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Kumbe mapepo wachafu, unajua sasa hapa kuna mapepo wasafi Waislamu, majini wasafi Waislamu wanasema Mungu hana mtoto hakuzaa. Mapepo wachafu wa Kristo wanasema Mungu ana mtoto. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani mapepo wachafu ambao kwamba ni Wakristo wanasema ya kwamba Mungu ana nini?
Mwana
Sasa sio kija kusema Mungu ati Yesu akawakataza. Yesu hakuwakataza, aliwaambia msinidhihirishe. Yaani maana yake nimekuja hapa mimi ni Abubakar, msinidhihirishe kwa watu bana. Kama vile to najaribu mpaka kuongea kilugha hapa jamani, yani msinidhihirishe. Sasa Yesu alisema msinidhihirishe, si kwamba mimi si mwana wa Mungu. Sasa mapepo wa Kikristo wanamuita Yesu mwana wa Mungu, mapepo wa Kiislamu wanakataa, wanasema Yesu Mungu hakuzaa, lam yalid wa lam yulad. Endelea katika 72, kuna kitu ambacho kwamba wanapenda hapo. Teremka Qur'ani.
na hakika na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu, nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Wapumbavu miongoni mwetu. Ndio. Ndio. Endelea.
Na hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu wakijikinga kwa wanaume miongoni mwa majini.
Ndio.
Kwa hivyo wakawazidishia taklifu. Kwa hivyo wenye pepo wakataka hao mapepo kuchezewa ngoma.
Ndio. Tulia. Kumbe sifa ya kwanza mapepo wabaya, majini wabaya wanapenda kuchezewa muziki, wanapenda kuchezewa ngoma sana. Yaani mapepo wabaya majini wanapenda kuchezewa ngoma. Ngoma wanachezea wapi hawa ngoma?
Ndio
13:20 Isaya. Wanachezea wapi?
13
20 Isaya.
Isaya 13:20
Ndio. Ndio.
inasema hivi,
Kibaki dakika 10 niambiwe mapema.
hautakaliwa na watu tena kabisa,
Hautakaliwa na watu tena.
wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Teremka.
Mwarabu hatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko, lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko.
Ndio. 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 Watafanyaje? Na majini watacheza huko.
Ndombolo ya Yesu.
E baba, e baba, e baba, pokea sifa. Majini wanapenda kuchezewa sana huko. Yaani majini wanapenda sana, wanapenda raha ya kuchezewa. Kumbe jamani, kanisani hao mapepo hapo, unasikia kila siku toka, toka katika jina la Yesu. Sasa jamani, hebu tuulize, Emria anakuja na kashifu, wewe sijui kwenda ikarudi. Tumuulize Yesu, wewe Yesu, katika wanafunzi wako ulimchagua mmoja shetani ama ulimmoja shetani kando? 6:70 Yohana.
6 Yohana 6:70
70 Yohana. Tumesema tuguseguse kidogo kidogo, kwa maana nimejaribu kuangalia na kukwenda Emria, sikupata chochote cha muhimu pale. Ametufundisha kumbe shetani alikuwa mzuri, lakini akashindwa kutofautisha kati ya majini na shetani. Teremka. Ndio.
inasema hivi, inasema
Yohana 6:70 inasemaje?
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara,
Ndio. Jamani, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara.
na mmoja wenu ni shetani?
Ndio. Tulia. Kumbe Yesu katika wanafunzi wake 12 alichagua Ibilisi, alichagua shetani mmoja katika wanafunzi wake. Yaani katika wanafunzi wa Yesu akaweka Ibilisi. Akawa wanafunzi 12 wanadamu na pia vile vile shetani mmoja pale.
Mmoja wao.
Sasa mimi nashangaa wakati Emria mwalimu wake ni shetani pia vile vile. Timotheo wa kwanza 1:20. Timotheo wa kwanza 1:20. Mimi nashangaa unakataa nini, unakubali nini? Teremka.
Timotheo wa kwanza 1:20 inasema, mwanangu Timotheo
Inasemaje? Timotheo wa kwanza 1:20. Unasoma ngapi wewe?
1:20, katika hao wamo Himeneo na Iskanda, ambao
Ndio. Ningekupiga kiboko. Katika hao subiri, katika hao subiri. Katika hao kuna nani?
Himeneo na Iskanda,
Ndio. Tulia. Sasa tuchukulie katika hao wamo ndugu yangu hapa anaitwa nani? Yuko ndugu To na Emria.
ambao nimempa shetani watu hao, Ili wafundishwe usimtukane Mungu.
Ndio. Ala, kumbe mwalimu mkubwa wa ndugu zetu nani?
Shetani.
Anawafundisha wao wasimtukane nani?
Mungu.
Sasa jamani, huyu shetani akiwafundisha msimtukane Mungu, mbaya mzuri?
Mwovu.
Yaani shetani anakufundisha wewe usimtukane Mungu, atakuwa mbaya mzuri? Sasa mimi namshangaa, kumbe mwalimu wako wewe unamkataa, kumbe jamani, msiba kabisa. Katika andiko nitakayomalizia katika 18:18 Nyakati wa kwanza, tuangalie katika jeshi la Mungu kule mbinguni. Je, jini yupo?
Nyakati
Nyakati wa pili 20:20 ama wa kwanza, angalia.
20:20 Inasema, Inasema wakaamka asubuhi na mapema.
Ndiyo. Inasemaje? Nyakati wa pili Angalia Nyakati wa pili 18:18.
18:18.
Uzee unajua na uzee naona kuja haraka haraka. Naona Imri anacheka lakini sijagonga mwamba sana bado
18:18. Inasema hivi, Inasema Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana.
Ndiyo. Mikaya akasema, Ndiyo.
Na alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi.
Sasa Biblia inasema ya kwamba walimuona Bwana, yani bimaana Mungu ameketi katika kiti chake cha ufalme ama kiti cha enzi,
na jeshi lote la mbinguni, wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
na jeshi lote la mbinguni Katika jeshi la mbinguni kuna jeshi lililosimama katika mkono wa Mungu wa kulia na kuna jeshi lililosimama katika mkono wa kushoto. Endelea.
Bwana akasema, nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwae Ramoth Gilead Akaanguke?
Tulia. Sasa Mungu alitaka katika jeshi lake atoke mmoja tu atakayefanya kazi ya kwenda kumdanganya Ramogi. Sasa jamani, hebu tuangalie nani aliyefanya kazi Mungu aliyetaka pale. Teremka.
Basi huyu akasema hivi, na huyu hivi.
Ndiyo. Jamani, wakasema katika jeshi la Mungu kuna wale walisema hivi na mwingine akasema hivi, lakini akatoka nini?
akatoa pepo, Akatoka pepo.
Rudia. Ndiyo.
Akasimama mbele za Bwana.
Tulia. Katika jeshi la Mungu akatoka jini, akatoka pepo, akasimama mbele za Mungu. Yaani ujini uko katika jeshi la Mungu. Unaona?
Akasema mimi nitamdanganya.
Namalizia. Tulia. Kwa hivyo angalia, katika jeshi la Mungu kule mbinguni kuna jini mmoja pale anakwenda kufanya kazi ya Mungu anataka pale. Kwa hivyo tambio huyu naye Tulia.
Bwana akamwambia gani?
Tulia, muda umekwisha. Kwa hiyo tunasubiri.